Dakika 90 za mchezo zimemalizika, zilikuwa 50-50. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatukupoteza matokeo nyumbani. Mechi iliyopita tukiwa na Coast, mchezo ulikuwa mzuri sana. Ila nahisi kwa leo technical bench walikuwa wameangalia, walichokalisha kikosi kilikuwa kibaya. Wenzetu walitumia madhaifu yetu madogo sana kuhusu golikipa na backline zetu, wakapata matokeo ya awali ya mwanzo. Naona kocha aliona lile kosa, akaja nyuma akabadilisha kidogo mfumo. Tumebahatika kusawazisha, tumeondoka kila mtu na matokeo ya moja ya 2-2, mara tumevuna pointi moja moja. Si mbaya, sijapoteza matokeo ndani ya nyumbani kwangu, sijapoteza matokeo, nimetoka sare. Ila kutokana na benchi langu la ufundi pamoja na technical bench wameshaona mapungufu ya timu, watarekebisha. Na hisi mechi inayokuja ambayo ni ya mwisho kwa hapa nyumbani tutafanya vizuri zaidi ambayo tumefanya awali. Yangu ndio watu, ndugu mtangazaji.
Mpira umesimama kwa muda, wa mashabiki wa JKT wamezungumzia kwamba goli limefungwa kwa mkono. Wewe umeelewa?
Ile goli ilikufungwa kwa mkono, bali ile goli mshambuliaji wetu wa Singida Big Star Fountain Gate alimlazimisha beki wao, ikaonekanika kwamba kile kichwa kimekuwa ni nini, ni mkono. Hata natumai ukienda kwenye preview katika Azam TV utaona lile goli si la mkono. Ila tu nawapongeza JKT Tanzania, wamecheza mpira mzuri, wameonyesha mpira mzuri, sawa. Na sisi tumecheza mpira mzuri, tuliingia katika mfumo wao, baadaye tukaja tukawa tumewagundua, tukatoka katika mtego wao, tumepata alama moja na wapata alama moja, si mbaya. Hatujapoteza nyumbani, la basi tu tutajiuliza vizuri kwa ajili ya matokeo mazuri ambayo kwa mechi inayokuja.